Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa nchini Kenya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF latumia sanaa kuleta pamoja watoto waathiriwa wa vita inayoendelea nchini Sudan.
I want to go home. Peace for Sudan.
I want to go back home and see my father. Free Sudan.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali chombo cha kuzama hakina usukani. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 27 ya mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya biashara ndogo ndogo na zakati. Utakuwa nami Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika watoto waliokimbia vita inayoendelea nchini Sudan. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Kufuatia madhila yaliyotokana na maandamano dhidi ya muswada wa fedha nchini Kenya, leo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR imeeleza kwamba kamishina mkuu wa haki za binadamu Volker Turk amesikitishwa na vifo na kujeruhiwa kwa watu. Ukurasa rasmi wa ofisi yake katika mtandao wa X, zamani Twitter, umeandika kwamba kamishina huyo anahimiza serikali kujizuia kuchukua hatua kali ili iwezeshe haki za kukusanyika kwa amani na kujieleza na mazungumzo ya kusikiliza sauti za vijana. Aidha, amesisitiza uchunguzi na uwajibikaji. Zaidi ya Wasudani milioni 25, yaani zaidi ya nusu ya idadi ya watu wote nchini humo, wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya viwango vya uhakika wa chakula IPC, kufuatia tathmini iliyofanywa kati ya mwishoni mwa mwezi Aprili na mapema mwezi huu wa Juni. Ripoti hiyo imeeleza kwamba takriban watu 755,000 wanakabiliwa na janga kubwa la uhaba wa chakula. Hivi ndivyo viwango vibaya zaidi vya uhaba wa chakula kuwahi kurekodiwa nchini Sudan. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya biashara ndogo sana, ndogo na za ukubwa wa kati, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza jukumu muhimu la wajasiriamali hao katika uchumi wa kimataifa kwa kuzingatia michango yao katika uundaji wa nafasi za kazi na ukuaji wa uchumi. Ujumbe wa katibu mkuu unatoa wito kwa uwekezaji ili kukuza ukuaji na urasimishaji wa wajasiriamali wadogo unaolenga kuinua jamii na kufikia malengo ya maendeleo endelevu bila kumwacha mtu yeyote nyuma. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na kama nilivyokujulisha, Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali chombo cha kuzama hakina usukani. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022 年新冠疫情
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linaendelea kutoa wito wa msaada wa dharura kwa watoto wa Sudan wanaokabiliwa na machafuko nchini mwao. Vita ilianza mwaka mmoja uliopita na waathiriwa wakubwa ni watoto milioni 24 nchini humo. Watoto hao wamepitia madhila mengi, kulazimika kukimbia makwao na hata kutohudhuria shule. Wengine wamekimbilia nchini Kenya. Kwenye hafla maalum jijini Nairobi nchini Kenya iliyopatiwa jina UNite with the Children of Sudan au Ungana na watoto wa Sudan, washirika, wadau na wasanii walikuja pamoja kuukumbusha ulimwengu kuhusu jinamizi la vita. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kenya, Thelma Mwadzaya alihudhuria tukio hilo na haya ndiyo yaliyojiri.
Tuko Nairobi, mji mkuu wa Kenya, kwenye mandhari tulivu yanayovutia, na UNICEF iliamua kuwashirikisha wasanii wa kuchora ili kuwasilisha ujumbe. Jalal Yusuf, Kijana kutoka Sudan ni mchoraji na alilazimika kukimbia vita na kutua Nairobi kiasi ya mwaka mmoja uliopita. Sanaa yake inajikita katika kutazama ulimwengu kwa jicho la yajayo, ukizingatia yaliyopita. UNICEF imewahi kutumia picha yake ya ukutani huko Khartoum, mji mkuu wa Sudan, kabla ya vita kuanza. Jalal alilelewa kijijini karibu na mto Nile. Kwa sasa yuko Nairobi na anaelezea kuwa safari hiyo ilikuwa ngumu.
We wasn't sure for a while, so
Hatukuwa na uhakika kwa muda mfupi, ila tulifanikiwa kutoka. Kulikuwa na vizuizi vingi vya wapiganaji, lakini tuliponea. Niliamua kwenda kijijini kwetu na baada ya hapo ndipo niliondoka, kwani nisingeweza kupata kazi za kuwasaidia watu wangu nyumbani. Nilionelea pia ni vyema kutumia sanaa kama kipaza sauti changu kuelezea kinachoendelea Sudan.
months or something, and then I decided to leave because like staying there, I will be without work and I will not.
Kwa sasa natumia sanaa kuwaangazia watoto wa Sudan na kusimulia yaliyowasibu.
So like now the things we do now, it's like we talking specifically about the children of Sudan.
Let me start with Mandeep.
UNICEF kwa ushirikiano na washirika na wadau iliandaa hafla maalum kuukumbusha ulimwengu kuwa hali ni mbaya Sudan na watoto wanaumia zaidi. Takwimu za UNICEF zinaashiria kuwa watoto milioni 24 wanapambana na utapiamlo, njaa, ghasia na madhila mengine. Mary Louise Eagleton ni naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan na anabainisha kuwa watoto wa Sudan wako katika hali mbaya.
Children are bearing unbearable scars from trauma of this crisis, and it's touching all children across Sudan.
Watoto wanapata makovu ya vita, wanakabiliana na madhila.
Children almost or over now, 5 million children have fled their homes since the onset of the war, and they have lost their homes, they have lost their friends, they have lost family members, and they're losing hope.
Watoto wasiopungua milioni 5 wanapata taabu kote Sudan. Wamepoteza makazi yao, familia zao, marafiki wao na pia imani.
These scars are hard to heal, but children are resilient, and so critical programs like what UNICEF and Save the Children and many partners in Sudan are doing to have safe spaces for children.
Makovu hayo ni matatizo, ila watoto wana uwezo mkubwa wa kuhimili dhoruba. Tunachokifanya kama UNICEF na wadau wetu Save the Children ni kuwapa watoto hao mazingira salama. Tumewafanyia mamilioni, bado wengine wanahitaji.
We're reaching millions of children, but we need to reach a million more who are bearing the scars of this trauma.
Michoro hii ni ya Amani Azari ambaye ni msanii wa Sudan aliyeishi Uganda na sasa yuko Nairobi tangu vita vitibuke Khartoum. Amani ameshawahi kushirikiana na UNICEF katika miradi ya kupambana na ukeketaji wa wanawake, yani FGM. Sanaa yake inajikita kwenye juhudi za kuzipaaza sauti za wasichana na wanawake wanaokabiliana na vikwazo vya kila aina katika jamii. Nchi yake iliposambaratika, alipigwa na butwaa.
First, I wasn't like believe that because
Mara ya kwanza sikuamini kabisa kuwa kuna vita. Nilidhani wanasema uongo. Nasikitika sana kwa sasa na familia yangu bado iko huko. Dada zangu na watoto wao na hata wazee wetu wote bado wako huko wanapambana.
my sisters, their children, and even the old people that
Hali ni mbaya, mtandao hauaminiki na mawasiliano sio mazuri.
but.
Vita nchini Sudan vimewaacha mamilioni bila makazi na kulazimika kukimbilia maeneo salama katika nchi jirani. Sara aliye na watoto watatu amelazimika kutengana na familia yake tangu vita kuanza. Mtoto mmoja wa Sara yuko Kampala anakosoma, mumewe yuko Khartoum kazini, na yeye na watoto wake wawili waliosalia wanapata hifadhi kwenye kambi salama inayosimamiwa na shirika la kuhudumia watoto la Save the Children lililo mshirika wa UNICEF. Maisha kambini yamemwathiri mwanawe mmoja, anaelezea.
One has trauma that has changed the life of all of us, not only her.
Mwanangu mmoja ana kiwewe na hilo linatutatiza sana. Kwa vile hawapo shule, tuna wasiwasi. Pia tumetawanyika kama familia, kwa hiyo sio jambo la kawaida kwao na hawajalizoea.
We never experience it. And the thing is, like, we are living in a place we didn't know it. The environment is totally different from where we came from.
Tunaishi mahali ambapo hatupajui na ni tofauti na kwetu.
Hata hivyo, hatuwezi kurejea mpaka nyumbani kutulie.
Home until everything is finished.
UNICEF kwa ushirikiano na wadau kama Save the Children imekuwa ikiwahudumia watoto wa Sudan. Watoto hao wanakabiliana na ukosefu wa usalama, huduma za msingi na hawaendi shule. Kijala Shako ni meneja wa mawasiliano wa Save the Children na anaelezea kuwa ushirikiano wao na UNICEF umewafungulia milango muhimu.
Ukiangalia ile hali ya watoto wanayo, yale mahitaji wako nayo, watoto, familia zao, kila mtu ambaye yuko around huyo mtoto, vile vitu ambavyo wanahitaji ni vingi kushinda vile ambavyo Save the Children peke yake wala USAID peke yake wala UNICEF peke yake wanaweza wakatimiza. Kwa hivyo tunashirikiana kunegotiate access issues, tunashirikiana kuangalia tuko katika regions gani kwa sasa. Save the Children tuko katika regions 13 ya zote za Sudan na UNICEF wako katika zingine. Kwa hivyo tukijumuisha efforts zetu tunajaribu kuhakikisha kuwa watoto wote wamefikiwa na usaidizi.
I want to go home. Peace for Sudan.
I want to go back home and see my father. Free Sudan.
UNICEF kwa ushirikiano na wadau kama shirika la Marekani la misaada ya maendeleo ya kimataifa USAID wameungana kuukumbusha ulimwengu kuhusu madhila na vita vya Sudan. Watoto hawa kama wengine wale wanapania kurejea nyumbani kuishi maisha ya kawaida. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina, na pole sana kwa wananchi wote wa Sudan wanaoteseka na vita. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anafafanua maana ya methali chombo cha kuzama hakina usukani.
Chombo cha kuzama hakina usukani ni methali ambayo ina maana kwamba safari ya majini huwezeshwa na vyombo vya usafiri viliomo kule. Vyombo hivi huongozwa au huendeshwa na nahodha. Usukani hutumika kukidhibiti. Iwapo chombo hiki hakitakuwa na usukani, basi hakina nahodha na hatima yake ni kuzama na kuangamiza wasafiri waliomo. Inatufunza kwamba jambo likianza kuharibika na pakose mtu jasiri na mwenye hekima wa kulielekeza inavyostahiki au kulitatua haraka iwezekanavyo, basi litaharibika na kuwa la kuangamiza. Ni vyema kuanzisha jambo ukijua vyema ni nani atalishughulikia na kulisimamia. Lisilo na wa kulisimamia haliendi popote. Asante.
Ama hakika chombo cha kuzama hakina usukani, hata ufanyeje. Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa ufafanuzi huo. Basi nami ndio nafikia mwisho wa jarida letu kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.